Hello everyone, I'm G from Dartaarifa TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na pia usisahau kusikiliza Dartaarifa FM online. Description iko below kwenye channel yetu. So today kwenye sports news ambazo tumeamua kukuletea ni baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwenda kuweka jiwe la msingi kwenye viwanja vya Amani vya pembeni, na kama unavyoona kwenye picha hapo ni viwanja viwili viko pembeni ya viwanja kikubwa cha Amani, ambako hivyo viwanja vitakuwa vinatumika katika michezo mbalimbali, michezo ya netball, football, kukimbizana, rugby. Hii yote ni kwa ajili ya kuhamasisha michezo na kwa ajili ya kuhamasisha vijana kwenda kujiwekeza, kwenda kuonyesha vipaji, maana sasa hivi michezo ni fursa kubwa sana na ni fursa ambayo kijana kama mwenye kipaji anaweza akafika mbali kwa kutumia michezo. Na hii yote inaonyesha kuwa serikali ya Tanzania imelichukulia suala la michezo kwa ukubwa zaidi na kwa upekee zaidi. Na unaona maboresho haya ya viwanja ni vya standard ya hali ya juu. Kama unakiona kiwanja kikubwa cha Amani cha pembeni ni kiwanja ambacho ni bora sana sasa hivi Zanzibar, ni kiwanja ambacho sisi tunakiita ni grade A. Na ukiangalia hivyo viwanja viwili vya pembeni ni viwanja ambavyo vipya kabisa ambavyo ndo Mheshimiwa Dr. Rais Hussein Mwinyi ameenda kuviwekea jiwe la msingi, na hii yote kuongeza motisha na kuongeza morali kwa wananchi wa Zanzibar kuwa michezo sasa ni ajira rasmi. Na hii yote nimpe kongole Rais Dr. Hussein Mwinyi baada ya kuona hicho kitu na kuamua kuweka nguvu katika sekta ya michezo. Sasa kama wewe ni mtazamaji wa Dartaarifa, hebu angalia video hii ambayo inamuonyesha kuanzia Rais Dr. Hussein Mwinyi alivyowasili mpaka alivyoweka jiwe la msingi katika viwanja hivyo. Ila tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na pia usisahau kusikiliza Dartaarifa FM online. Ebwana, hii ni hatari.
Habari hakika najitahidi, michezo isonge mbele, katu nyuma isirudi. Wafanyakazi wa Wizara ya Habari nawaita mje hapa
Tatu.
Ndugu zangu, leo tuko hapa katika uzinduzi wa uwanja huu wa Amani ambao ndani yake kuna michezo ya kila aina. Kuna uwanja mkubwa wa mpira wa miguu, lakini hapa kuna basketball, kuna netball, kuna volleyball, kuna tennis, kuna judo. Alimradi wewe ukitaka mchezo wowote sasa hivi njoo hapa, utaweza kupata nafasi ya kucheza. Na sisi tuliona umuhimu wa kuweka mkazo katika swala zima la michezo, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nchi yetu sasa hivi haina shaka kwamba vipaji tunavyo. Vijana walionyesha leo hapa wametuonyesha kwamba kumbe vile vipaji vipo. Vijana wale wa Karume Boys wametuonyesha kumbe katika mpira wa miguu vipaji tunavyo. Alimradi wanachohitaji ni mazingira bora, na sisi kama serikali tunaahidi kuweka mazingira bora kwa ajili ya michezo yote hapa Zanzibar. Niwashukuru walioifanya kazi hii. Wakati tunawapa kazi hii tulikuwa tunawaambia kwamba tuna miezi 6 tu na tunataka sherehe za mapinduzi tuzifanyie kwenye uwanja huu, mtaweza? Wakasema wataweza. Baadhi yetu tukawa tuna wasiwasi, lakini leo nichukue fursa hii nimpongeze mkandarasi wa uwanja huu, kafanya kazi nzuri. Kwa kweli sote tumefurahi, viwango vya kimataifa vipo hapa, na kila ukifika tu hapa basi unaona kwamba tuko katika kiwango tofauti, sio kile kiwango cha zamani. Na mimi nawapongeza kwa sababu waliona kwamba tuna shughuli yetu tarehe 12 Januari, hawakutaka kutuangusha.